Moja tufanye ni offside, goli nyingine inakuwaje? Kwa hiyo ndio shida. Center referee leo kidogo kajitahidi, lakini line 2 amecheza ovyo.
Jitahidi. Alikuwa na changamoto.
Ame changamoto. Goli la pili, goli ile lilokataa line 2 ilikuwa goli. Goli lilokataliwa na line 1 ilikuwa offside kweli.
Unafikiri nje ya changamoto ambazo umezitaja za mwamuzi, sehemu gani ambayo mpinzani wako alikuzidi kiwanjani?
Mimi sina timu katika hizi mbili, mimi ni mwamuzi. Asili yangu mimi mwamuzi. Mimi katibu wa chama cha marefali. Mimi naongelea waamuzi lazima wawe fair. Kwa sababu hii timu wameichukua tangia nusu fainali, wameilazimisha kuitoa Singida United. Wamekuja leo pia wanakataa na goli. Kwa hiyo ni vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe vizuri ili timu iweze kucheza mpira. Ili Tanzania tucheze mpira, waamuzi lazima wasifuate maelekezo ya viongozi.
Ukiondoa iko changamoto za mwamuzi, unafikiri nani alikuwa bora zaidi ya mwenzake kiwanjani?
Kwenye hizi timu mbili, mimi kwa maoni yangu timu zote zimecheza vizuri, ila Yanga walikuwa vizuri zaidi.
Yako wewe hapo.